Tuko na mzee wetu mwingine hapa, yeye ni mdau mkubwa wa Simba Sport Club, na hapa tunakuja kuzungumza naye kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kujiri ama kunguruma ndani ya timu ya Simba Sport Club kuhusiana na mwenyekiti wao Murtaza Mangungu pamoja na jopo lake. Mambo ni mengi kweli kweli, na hizi mzee ana madini ya kutupatia kuelekea hiki ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sport Club. Mzee, habari?
Salama salama.
Unaitwa nani kwa manufaa ya watazamaji?
Mimi wengi wananijua kuniita jina la Moto wa Mbape.
Moto wa Mbape.
Naam.
Mzee wetu, tunaona kuna sakata kubwa kweli kweli, na nyie ndio mmekuwa wazee wa hekima, wazee wa busara, wazee wa heshima ambao mnaweza mkasema jambo lenu likapokelewa vizuri kabisa ndani ya uongozi wa Simba pamoja na mashabiki kiujumla. Unalizungumziaje sakata hili la Murtaza Mangungu pamoja na jopo lake kwenye hiki ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sport Club?
Unajua huyu Mangungu yeye ni mtu ambaye anojisahau. Unajua Muhindi ana usemi wa kusema kisa pata kuna kuja kuomba kazi kono mbele, sasa unapata mikono sasa huyu Mangungu yeye anajisahau, lakini sisi watu wa Simba au wapenzi wa Simba na wanachama wake ni waungwana sana kulingana na katiba na sheria jinsi zilivyo. Lakini ingekuwa hivi hivi kingemkuta cha Juma Salumu, kiongozi wa miaka ya nyuma, mwenyekiti, kingemkuta. Sijui wewe mwanahabari kama unafahamu, kulikuwa na kiongozi Juma Salumu alishawahi kwenda mpaka kuchomewa nyumba yake. Sidhani kama unayo kumbukumbu hiyo au kama unaijua. Lakini watu wa Simba ni watu wa mpira, wametulia. Anachoking'ang'ania pale nini? Na kama sio watu wa Simba au wapenzi wa Simba hawana maana. Watu wa Simba wana maana, wamempa mpaka matokeo, yeye kapata hela. Yeye na mwenzake Twayageni wamenunua majumba, wamenunua mabasi yale. Kuna watu wa Simba wote walioweza kuwatia ambush.
Lakini wanasema kwamba Murtaza Mangungu anajitolea, hana mshahara. Sasa haya majumba na magari kununua, huenda labda business zake zingine tofauti na ndani ya klabu.
Wewe bwana mdogo, kuwa na akili bwana wewe. Kuna mtu anaweza akafanya kazi sehemu bila mshahara, akanunua gari, anapata wapi hiyo hela? Mshahara gani anaotaka yetu mlipe? Atuchukue sehemu ili yetu. Eh? Yule ana mshahara, kama hana mshahara aachie ngazi.
Lakini sasa huenda Murtaza Mangungu anatamani kufahamu kwamba kosa lake ni lipi, kwa sababu kila mmoja anaongea la kwake. Huyu anasema kosa lake ni kufungwa mara tano na Yanga, huyu anasema kosa lake ni utakatishaji wa fedha ndani ya klabu, lakini tunashindwa kujua kwamba Murtaza Mangungu kosa lake ni lipi. Labda huenda akiwa anatazama video hii anaweza akakutana nayo akaweza kujua zaidi kutoka kwa wewe mzee mwenye hekima zako.
Mimi Mangungu namjua yetu zaidi, mpaka ukucha wake ulivyo mimi naujua. Anakokaa hapo na jobless yake ile pale. Yeye tu anatamani kuwaudhi watu wa Simba. Yes, anamfurahisha mwenye rais mstaafu Jakaya Kikwete, yeye ndo anamfurahisha, ndio shwaiba yake yeye. Si ndio anafanyiwa mipango ya kampeni za ubunge? Eh? Kwa hiyo yeye anachokifanya sio kwamba watu hawakijui. Watu wanakijua sana kwamba yeye kaja pale ili aweze kutuumiza sisi. Yeye aondoke, kashindwa kuiongoza Simba miaka ya nyuma. Hata amke leo bamchawi akiulizwa kuhusiana na Simba na Yanga anakuambia akili yangu mimi iko pale na kwenda kumfunga Yanga. Si ndivyo? Tumpe sisi leo hii dalali. Alafu na uwezo wa kifedha uliokuwepo pale ndani ya Simba.
Umesema kwamba yeye yuko pale kwa ajili ya kumfurahisha mheshimiwa mstaafu.
Si Yanga.
Lakini tukiangalia mheshimiwa yeye yuko Yanga, huyu Murtaza Mangungu ni mwenyekiti wa Simba.
Na yeye ndio Yanga, si rafiki yake nimesema.
Sasa hili nyie mmempatiaje mwenyekiti ikiwa mlifahamu kwamba tayari ni
Kwani sisi si mpira wa Tanzania si siasa?
alichaguliwa, lakini
Kachaguliwa mpira wa Tanzania siasa. Kwani alikaa Msola pale? Alikaa Mchunga pale? Wewe ulikuwa unaonaje?
kura zinapigwa kumchagua mwenyekiti, lakini
Nijibu kwanza ninachokueleza ili uweze kunipata takwimu zangu mimi. Alikaa Msola pale Yanga. Ndivyo sivyo? Alikaa Mchunga pale. Nikutajie na mengine. Wewe unajua kama Mangala Temeke hii ndio kwake. Alivaa gauni pale baibui. Walikuwa wanataka kumuua Jangwani pale. Kwa mambo gani wewe unajua? Kwa hiyo watu wa mpira usifikirie linalofanyika halijulikaniki, yanajulikana. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo Mangungu anachokifanya sio kwamba watu hawaelewi. Yeye ndio ananufaika na yeye ndio anawakera watu. Hao hao watu wanawakera, alafu tena waende uwanjani wakaingize hela ili yeye apate hela ya kwenda kutanua yeye na wapenzi wake. Si haituumi. Sio tunakula maharage, tunakula mlenda kwa ajili ya Simba Sports Club. Tunataka kuifanyia neno Simba furaha, tunataka kuipata.
Lakini tunaona kwamba msimu huu ni kama msimu ambao Simba Sport Club mmepata mafanikio makubwa sana kwenye upande wa fedha. Mmeingia fainali ya shirikisho barani Afrika, lakini pia mpaka mwishoni mwa ligi kuu, manake mpinzani wenu mlikuwa mnatofautiana pointi moja tu. Hii inakujaje lawama kwa Mangungu ikiwa mafanikio mmeyapata kwa namna hii?
Kazi hiyo kaifanya yeye. Angeshindwa yeye kama yeye mfanyaji kazi hasa wa maana, angeshindwa kumfunga Yanga. Hao Yanga wana mpira gani?
Lakini wanaocheza ni wachezaji.
Miaka yote msimu ukiingia, dula kwanza akifungwa Yanga, dula pili atafungwa Simba. Maisha yanaendelea.
Lakini mpira unabadilika baba, mpira unabadilika.
Mpira kubadilika sio leo. Sasa tunaona hata Real Madrid sikapigwa hapo. Kwani sasa hatujui kupigwa kwa mpira? Sasa tunajua kabisa hapa sasa tumepigwa na hapa sisi tumeumia. Sasa tunajua, sasa tuna kiti mama. Hakuna mtoto hapa anaodanganywa sasa hivi mpe shilingi 20 aseme enda kununua kitu ataitupa pale.
Mwanzo wa msimu mlisema mnajenga kikosi chenu, mnaendelea kuboresha timu, kujenga timu. Lakini tumeona mafanikio makubwa ambayo umefikia mpaka na fainali ya shirikisho. Bado mnalaumu kwamba pengine kikosi hakijafanya vizuri.
Wewe unavyoona hiyo sio siasa. Kwa akili yako sisi tunasemaje? Sisi hatuwezi kukataa, mke ndio huyo kajifungua mtoto na mtoto ndio wangu. Na dini ya Kiislamu inasema mtoto aliozaliwa kwenye kitanda hiki sio haramu. Sasa yule tunajenga timu, sisi tukataa hiyo mashabiki. Tutakwenda wapi? Na timu ndio yetu na sisi ndio ugonjwa wetu, sisi tumependa pale. Lazima tutakubaliana nao, tunajenga timu. Mwisho wa siku matokeo yaliyojitokeza ndio haya tunayoyazungumza kwamba hatumuhitaji yule mtu Mangungu, hatumuhitaji. Afe leo afe kesho, haoni hata mshabiki hao atakwenda hao maswaiba zake kwenda kushika jeneza. Si hatumtaki. Tumechoka, tumechoka, tumechoka. Hana upeo wa kuweza kufikiria kwa kile kinachohitajika, aondoke.
Wanasema maneno ya mzee huwa yana hekima na anaweza kubadilisha jambo. Unahisi kwamba Mangungu pengine anaweza asiondoke ila akajirekebisha kulingana na yale ambayo anayatenda?
Hata kama ajirekebishe, yule ni ex kwa Simba Sports Club, hatumuhitaji.
Anahitaji kupewa labda pengine nafasi ya mwisho angalau.
Nafasi ya mwisho achague tena akae miaka 4 mbele. Sisi wote tutakuwa marehemu. Sisi wote tutakuwa marehemu, ndio yeye apate nafasi ile. Pale yenyewe tunasubiri katiba, tuna kanuni ya sheria inamlinda yeye kukaa pale, lakini ataondoka tu.
Juzi kumetoka taarifa kwa mwekezaji kwamba ametumia zaidi ya bilioni 87 kuihudumia Simba ama mambo yote ambayo amejumuisha kuimanage Simba tokea mwaka 2017, miaka 8 maana yake tunazungumzia. Baadhi ya mashabiki na wadau wamesema pengine fedha ni nyingi zaidi, lakini wengine wanasema wanahitaji kuona viongozi watoke hadharani wakiwa na karatasi ambazo zinabainisha matumizi na kipato cha mwekezaji ambacho amekidai katika nyaraka zake na video yake ambayo imepostiwa. Wewe katika hilo unazungumzaje mzee wangu?
Na ndio maana tunadai Mangungu aondoke, kwa sababu yuko kimya. Mo hakuchaguliwa yule. Sijui unanielewa? Na kama naongopa uniambie hapa hapa, Mo kachaguliwa?
Hapana.
Mangungu.
Kachaguliwa.
Sasa Mangungu ndio mtu wa wanachama, ndio kiongozi wa Simba Sports Club. Matumizi ya hela, hata kama ghafla mzarura ya mkutano anashindwa kuitisha, anavaa kweli? Wewe sasa kwa upeo wako na umri wako uliokuwa nao ndio chipukizi nyinyi wa CCM. Unamuona kweli huyo Mangungu anavaa? Wapenzi wanachama wanapataje taarifa kama sio kupitia kwake yeye? Sisi Mo hatuna shida naye. Hata sasa hivi wapenzi wanachama wakishaandamana ukisema Mo hatukuhitaji, hataondoka yule, hakuchaguliwa. Yule kaipenda Simba yeye mwenyewe. Katumia bilioni 80, katumia bilioni ngapi, yeye kaipenda Simba. Na kama yeye hakutumia hela hizo, anatumia uongo, Mangungu ndio anatakiwa, kwa sababu anachokitumia yule lazima Mangungu ajue. Alikubali ya nini? Ndio maana tunasema yule anapata hela na anashiba, anajisahau Mangungu. Na kama apate hela mpaka apate huo mshahara, anang'ang'ania nini? Aondoke. Sio utakuwa umenielewa hapo?
Pata vizuri mzee wangu.
Kwa sababu wewe upati mshahara, wewe matumizi ya hela huyajui, umekaa hapo, umekaa kimvuli, faida yake nini? Ondoka basi. Wanachama wanataka kujua kinachoingia, kinachotoka, tunafanya nini msimu huu. Kaa na cabinet yako, tengeneza, tueleze sisi. Timu ilishafikia hapa, hata haonekaniki kwenye timu, kwenye msafara. Sasa anafaa huyu? Anaonekana Ahmed Ally tu peke yake, Ahmed Ally tu.
Labda kwa kumalizia kabisa mzee wangu, wito wako sasa ni upi kwa Murtaza Mangungu pamoja na jopo lake kiujumla?
Waondoke. Hawana faida ya aina yoyote. Sisi tunaugua na njaa, wao wanashiba muda wote.
Waondoke, watu achie timu, tuwaangalie watu wanaotufaa ili waweze kukalia kiti. Na tunao hao watu. Sio kwamba watu hakuna, watu wapo. Hata wewe ukipewa nafasi ile utafanya tu. Lakini aondoke ili tuondokane na itikadi mbaya, tusije tukalopoka maneno ya kishenzi kwenye media alafu tukaonekanika kwamba sisi hatuna maana. Aondoke kama yeye hapati kitu huyu Mangungu. Kwa jobless yake ile pale, hii sheli unayoiona ile pale ile kwa mbele hapo kwenye ule ukuta wa Nuru Yakini huo, yeye ndo anapokaa pale muda wote unamkuta. Nyumba zao nyingine ndio hizo hapo msikiti wa Tungi hapo mbele hapo. Nyumba alizonunua yeye na mwenzake nani hapo Twayageni nani hapo kona ya majaribio hapo. Eh bana, hakuna mtu asiyeweza kujua. Eh bana, hizo hela zote wamepata wapi? Hiyo huyo Twayageni useme nini wanauza uza vyakula na nini vya jumla hivi ndio vinaweza vikanunua majumba pale. Unajua ile ni center Tandika pale. Kwa hiyo hela yake ni nyingi kununua nyumba ambayo chakavu pale. Pale hununui nyumba, unanunua ardhi. Sasa yeye wanapata hela, sisi tunaopata maumivu tunazidi kuumia, tunachekwa sisi. Eh bana, bado wachezaji wengine ndio kama hivyo wanaamua kuondoka au kama kweli au mihemko tu ya kifedha. Eh bana, ni wao wanazidi kutuumiza sisi. Wachezaji wengine wanaowaleta afadhali ya mkojo wa punda kulikoni ya hapo. Sasa faida yake nini? Waondoke, waondoke, watu wachie hiyo timu, tukae kama na huyo Mo tutamueleza tunataka 1 2 3. Au kama timu wa mambo ya Ulaya akabidhiwe tu Mo, hakuna cha katibu wala mwenyekiti. Alafu uone kama kutakuwa na upumbavu ule. Huwezi kukuta Ulaya, si unaona timu, kwani kuna mwenyekiti au mjumbe pale? Hakuna mjumbe wala mwenyekiti. Timu anayo tajiri anatuma mawakala, anataka mchezaji wa kiungo wa namba mwenye kaliba hii, kaliba hii, watu wanakuja wanafanya muunganiko, wanatengeneza jambo. Sasa na sisi kama tunaona kwamba linawezekana, katiba ibadilike, sio kwamba kumpa timu ndio yeye kanunua timu. Wewe unaona hata wao wenzetu wa upande wa pili, wao mwaka huu wangapi wala wamemzima mzee Kagoma pale kwa ajili ya mishiko ya hela tu. Lakini alichokuwa anaongea yule mzee Kagoma ni mambo ya ukweli, kwa sababu pale hakuna kiongozi. Na ukikaa chambua, fikiria, angalia, si yaingilii. Lakini kwenye mifumo hiyo ndani ya hivi vilabu wale wametulia kwa sababu ya kupata ushindi huu wanaoupata, kuchukua ubingwa na kumfunga Simba. Lakini kama watapelea hapa hao upande wa pili, utaona afadhali ya Simba kulikoni pale.
Bwana mzee wangu, mimi ni kushukuru sana kwa haya ambayo umeyaongea. Naamini kwamba yakifika sehemu husika inaweza kafanywa kazi kwa sababu yameongelewa na mzee wa hekima.
Naam, nashukuru. Lakini Mangungu aondoke, atuachie timu yetu. Wamekufa pale kina Bamchawi na walikuwa na mema yao. Mtu anaondoka Baba Mchawi anakwenda Alamu, wewe hujamuona. Mimi ninavyokuambia anaondoka peku peku bila kiatu kwa ajili ya mechi ya Yanga na Simba. Na anakwambia naenda narudi, mimi namuua yule mtu, na anapigwa Yanga.
Asante sana mzee wangu.
Asante bana.
Okay, asante.